Hili ni Joto la Afrika, naitwa Ahmed Abdallah. Tupo tayari kabisa kwa ajili ya kukupatia joto ya lile ambalo linajiri katika viwanja mbalimbali vya soka hapa barani Afrika, wakati huu ambapo tumejikita katika michuano ya AFCON Under 17 2019 ambayo imefika katika hatua tamu ya nusu fainali baada ya purukushani za hatua ile ya makundi imekamilika, na sasa timu nne zinakwenda kupambana ikiwa ni tarehe 24 hiyo ya Jumatano ya mwezi huu. Hapa naitwa Ahmed Abdallah, tutakuwa sote kwa ajili ya kuangalia tathmini ya nusu fainali nzima, lakini tukiangalia pia safari ya timu hizi nne kuanzia mechi ya kwanza katika michuano hii. Sitakuwa peke yangu hii leo, nipo naye hapa James Samuel. Kwa pamoja tutakupitisha katika safari hiyo hapo. Nikukumbushe tu, Nigeria wanacheza na Guinea katika nusu fainali ya kwanza, wakati nusu fainali ya pili Cameroon wao watakuwa wakicheza na Angola. Mshindi wa kwanza anakutana na mshindi wa pili wa kundi jingine. Ndivyo ambavyo ilivyo na ndivyo ambavyo itakwenda kuchezwa siku hiyo ya Jumatano. Tukianza na nusu fainali ya kwanza, Nigeria na Guinea, ingekuwa bila shaka ni kupitisha kidogo katika makala fupi ambayo inaitazama Nigeria. Ni timu ya aina gani ikiwa na sifa kubwa, historia kubwa na mafanikio makubwa katika soka hili la Afrika, lakini pia soka la dunia. Tutazame makala hiyo fupi alafu tutarejea.
Nigeria ni neno lenye asili ya kabila la Timbuktu ambalo ni muunganiko wa maneno mawili, ni na gir. Neno ni lina maana ya mto na utalikuta pia kwenye Nile, na neno gir lina maana ya mgeni. Kwa hiyo ule mto ukaitwa Niger, yaani mto mgeni. Mto huu kwa sasa unaitwa Niger. Wakati Uingereza inaingia kulitawala eneo hilo, mwandishi wa habari wa Uingereza Flora Louise Shaw akapendekeza nchi hiyo mpya iitwe Nigeria baada ya kuunganisha jina la mto Niger na neno la Kiingereza area, akapata Niger area ambayo ikazaa Nigeria. Nigeria ndio nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika, ikibeba asilimia 18 ya watu wote barani humu. Nchi hiyo ni ya 12 duniani kwa kuzalisha mafuta. Tasnia yake ya uzalishaji filamu ya Nollywood ni ya pili duniani kwa ukubwa. Nigeria ni nchi inayoongoza kwa kuzaliwa kwa watoto mapacha. Nchi hiyo ina makabila zaidi ya 521 na mchezo wake wa kwanza wa kimataifa ilicheza mwaka 1960. Mwaka 1994 ilishika nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora vya FIFA, ambayo ni ya juu zaidi katika historia yao.
Sawa sawa. Hiyo ni Nigeria na historia fupi hiyo kuhusiana na nchi yenyewe Nigeria. Unaweza kufahamu wingi wa watu ambao wapo katika nchi hii ikiwa ni asilimia 18 ya bara zima la Afrika, pengine inaweza ikawa inachangia kwa kiasi kikubwa mafanikio yao katika soka, wakiwa wanazalisha wachezaji wengi sana kuanzia umri mdogo mpaka wale ambapo wanakwenda kucheza katika soka la kulipwa nchi mbalimbali duniani. Wote kwa shahidi, hakuna nchi ambayo unaweza ukaenda ukakosa Mnigeria, wamesambaa kila kona. Tutazame sasa Nigeria under 17 leo ambayo inaenda kucheza na Guinea, timu ambayo imetoka katika kundi B, timu ambayo James haikupewa nafasi kubwa ukiacha Senegal pamoja na Morocco ambao wameangukia pua katika hatua hiyo. Ni Nigeria dhidi ya Guinea.
Yaani mchezo mgumu kwa aina ya timu ambazo zimeonekana, ni timu ambazo zilikuwa makundi tofauti. Tunafahamu Nigeria ilikuwa ni kinara wa kundi lenye mwenyeji ambalo ni A, lakini B pia kinara wake alikuwa ni Cameroon. Unakuta Guinea anakuja kuwa kama timu ya pili, lakini unaweza ukaiona kwamba ni nusu fainali ambayo inawahusianisha watu ambao kidogo wana tabia ambazo zinaendana. Hawa ni watu ambao wanaweza wakawa wanafahamiana zaidi. Hawa ni watu ambao wanaweza wakawa wanakupa ladha ya aina moja kwenye mpira. Ni watu ambao mara nyingi fitna na aina ya vitu ambavyo huwa wanakutana navyo huwa vinaendana nao wote. Kwa hiyo ni watu ambao wako hivyo, lakini kwa Nigeria unaweza ukawaona kwa kuwa kundi A waliweza kufunga goli 5 kwenye mchezo wa kwanza, lakini bahati mbaya ni ushindi wa goli 5 ambazo ulikuwa si wa kupendeza, kwa sababu ukishinda goli 5 afu ukaruhusu goli 4 inaonesha kwamba kulikuwa na madhaifu licha ya kwamba ulikuwa na ubora kwenye kutumia nafasi. Lakini ukitoka hapo pia unakuja kuangalia mchezo wa pili, wanashinda kwa goli 1, wanaongeza, wanakuwa na idadi ya goli 6. Mchezo wa tatu wanatoka sare ya 1-1 na Uganda, huku mchezo wa pili wakimfunga Angola. Unaona kwamba ni timu ambayo kwanza kwenye upande wake wa ushambuliaji inaonekana kuwa bora, kwamba imeweza kufunga katika kila mchezo.
Mchezo wa kwanza walikuwa fire zaidi wakafunga goli 5, lakini mchezo wa pili unaona wakashindwa wakafunga goli 1, mchezo wa tatu pia wakafunga goli 1. Lakini kibaya ni kwamba ni timu ambayo katika michezo yote kasoro mchezo mmoja imeweza kuruhusu bao, kwamba Angola ndio timu pekee ambayo haikuweza kupata bao walipocheza dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo hapo unaona kwamba ni tatizo. Lengo la kwanza inawezekana likawa limefanikiwa, mwalimu akawa ameona kuna mwanga na uona, kwa kuwa tumeweza kufika nusu fainali na tumeenda kufuzu kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia kule Brazil ya umri huu. Na ukitoka hapo itakuwa ni mafanikio mengine pia ambayo wanakutana nayo kutokana na kile ambacho walikutana nacho hapo nyuma. Walikuwa kwenye adhabu ya kufungiwa kutokana na matatizo ambayo yaliwakuta. Yani kulifanyika uchunguzi na wao wakatiwa hatiani kwa makosa ya kudanganya baadhi ya vitu ambavyo havikutakiwa kuyo. Kwa hiyo wanarejea kwenye mashindano kwenye ardhi ya Tanzania, wanaweza kufanikiwa kufika pale walipofika. Lakini unakuja kwa Guinea, unaiangalia timu ya Guinea namna gani, timu ambayo imepoteza mchezo mmoja lakini iliweza kumanage kushinda michezo miwili iliyofuata. Walikuwa na consistency ya kushinda michezo miwili ya mwisho. Inawezekana ndio timu pekee ambayo ilikuwa ina consistency ya kushinda michezo miwili ya mwisho, kwa sababu ukiangalia Guinea, yeye alifungwa mchezo wa kwanza na Cameroon, akaja akashinda mchezo dhidi ya Senegal, akaja akashinda mchezo dhidi ya Morocco.
Na Cameroon magoli 2-0.
Lakini ukitafuta timu ambayo iliweza kushinda michezo miwili hivi ya mwisho unaikosa, kwa sababu Cameroon ambao walikuwa fire tuliwaona wakizuiwa hapo na Senegal kwa bila kufungana. Lakini tunakuja kuwaona Nigeria wenyewe ambao walikuwa fire mchezo wa mwisho wanabanwa mbavu na timu ambayo labda wengi walidhani Uganda haiwezi kuwa na nguvu hiyo. Kwa hiyo unatoka hapo na kuja kuamini kwamba kuna kitu ambacho kipo kwenye huo mchezo, hususan kwenye timu hizi, ambacho itakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na wenye ushindani. Nigeria ni timu ambayo inaruhusu zaidi kufungwa. Guinea wameweza kumanage kufunga michezo miwili, lakini mchezo mmoja dhidi ya Cameroon walitoka bila kufunga. Unawaona namna ambavyo wamekuwa wakipambana. Mshambuliaji wao mmoja anavaa jezi namba 10, anacheza Ufaransa, ana kitu unakiangalia ukicheki unamuona kwamba huyu, lakini ukitoka kwenye mchezaji mmoja mmoja unaenda kuiangalia timu, type yake ya kucheza ni tofauti na timu zote. Ni timu ambayo inaweza kukulazimisha, ni timu ambayo kukukimbiza kule kumekuwa hivyo, ni timu ambayo wanatumia zaidi maumbo yao kuwasaidia ama kumfanya adui awape kile ambacho wanakitaka. Lakini ukienda kwa Nigeria, safari hii kidogo kumekuwa na mabadiliko makubwa. Yaani hii ndio mara ya kwanza kati ya miaka mingi ambapo doubts zinakuwepo na watu wanakuwa wanasema huyu jamaa ana umri mdogo. Lakini kwa Nigeria hii hicho kitu kimekosekana. Kilichowafanya waondoke kilikuwa ni hicho hicho skendo ya masuala ya kudanganya umri.
Sababu sasa hivi wa Nigeria wenyewe wameridhika, wanasema hawajadanganya umri.
Yep, wanasema kwamba hiki ni kikosi ambacho ni pure, yani wanaona kweli saizi tunapita kwenye njia ambazo ni sahihi, tofauti na ile
Sawa sawa, labda tukiangalia kwa upande mwingine, kwa idadi ambayo magoli wamefunga magoli 7, mengi zaidi wakiyapata katika mechi dhidi ya Tanzania wakifunga magoli 5, lakini wao pia wameruhusu kufungwa magoli 5, mengi pia yakitoka katika mechi dhidi ya Tanzania.
mmoja.
Historia yao kwa maana ya ukubwa ambao wako nao kwa soka la vijana na heshima ambao wanapewa, pengine inaweza ikawa ni msaada pale ambapo waliingia katika michuano hii.
Inawezekana ikawa ni msaada, lakini vile vile inaweza isiwe na msaada. Kuna kitu kimoja ambacho kipo. Ukiwaangalia Nigeria, wana hicho tulichokuwa tunakizungumza. Wana vijana wengi ambao bado exposure hawajaipata sana. Wengine ndio wanatafuta kutokea kwenye hii michuano. Wanataka kujituma zaidi. Tumesikia kuna nyota hapa wanahitajika kwenda kufanya trials kwenye academy kama ya Arsenal, yule Akinpom yule mwenye jezi namba 13. Lakini ukitoka hapo hapo lazima kuna wengine ambao wapo wametokea nje, wamekuja hapa. Kuna mchezaji hajawahi kucheza, sijawahi kumuona hata mechi moja, ila anatoka Chelsea, yule Akande mwenye jezi namba 10, anavaa jezi namba 10, hajapata fursa ya kutumika zaidi. Lakini wana kipa wao namba 2 pia anatoka Bournemouth. Lakini kuna wengine wengi ambao wanatokea pale na wanapata nafasi ya kucheza, wanaonesha kwamba wanataka kwenda kuvuka. Sasa ukija ukitoka hapo, ukija ukiwaangalia sasa watu wanaoenda kukutana nao ni watu ambao tayari wamekuiva kwenye hizo njia na wengine wameshapata fursa ya kutoka. Kikosi cha Guinea kina idadi ya takriban wachezaji watano ambao wanacheza nje, na wale ndio wamekuwa mfano mkubwa sana na wamekuwa ni msaada mkubwa kwenye kikosi, kwa sababu mechi nyingi ambazo zilikuwa zinahitaji matokeo kwao waliweza
Msaada mkubwa katika kikosi hiki.
Kwa hiyo ili ushindane nao kwa timu ambayo haina wachezaji wengi ambao wanacheza nje, lazima uonyeshe zaidi ya kipaji, zaidi ya uwezo ambao wako nao, kwa sababu wao wana faida kubwa.
Wana experience zaidi ya wale wanachoweza, yes, zaidi ya kile ambacho ya kuwa na watu ambao wana uzoefu. Na hata ukiwaona wakifungwa mechi, mimi niliangalia mechi yao na Senegal. Senegal walikuja wakawapa approach ya mchezo tofauti ambao wao wameuzoea, na ule mchezo ukawasumbua kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili walijua ni namna gani wanaweza kumaster. Bahati mbaya kipindi cha pili wanaingia na odha wao akapewa kadi nyekundu Conte. Hapo hapo tatizo ndo lilipokuja kuanzia tena. Sasa timu ambayo iko chini kwa mtu mmoja ikamanage kusawazisha. Baadaye Senegal nao wakafanya makosa wakapewa kadi nyekundu. Walipokuja kuwa sawa, jamaa wakapata goli la pili. Unawaona watu walikuwa wanacheza namna aina gani ya mpira, walikuwa wanajaribu kuwa nani. Sasa Senegal nikawa najaribu kuwachukua afu niwafananishe na Cameroon, ambapo Cameroon na Nigeria.
Nigeria.
Nigeria wanacheza softball, wanacheza mpira kwenye nafasi, wana create zile open chance. Lakini ukienda kuwaangalia Guinea, Guinea wanakufunga kwa kulazimisha. Yaani ile kwamba tutakupigia pasi tatu nne mpaka ufunguke, hawana. Inawezekana ndege pass kutokea kwenye goli lao ikaenda ikapelekea kuweza kufungwa. Yaani assist inaweza ikatoka hata yani touch tatu tu wakawa wametoka kwenye sehemu moja ya uwanja wameenda sehemu mbili ya uwanja. Sijui mechi hii itafanyika kwenye uwanja gani. Kama ni main stadium pale Taifa, itakuwa na advantage pia kwa Guinea, kwa sababu uwanja kwa watu ambao wanakimbia na wanajua kutumia nafasi kukufungua ni rahisi.
Yeah. Yeah.
Nigeria kwenye mechi dhidi ya Tanzania walipokuwa wakiattack Tanzania, wakichukua mpira wakifanya counter attack, defense ya Nigeria ilikuwa ikai vizuri, ilikuwa inaachia sana mianya.
Yeah.
Kwenye uwanja wa Chamazi ni padogo, hawa jamaa wanacheza counter na wana pace kuanzia fullbacks wao wote wawili na wings wao wote wanakimbia sana, lakini ukitoka kwenye uwanja kama Chamazi ni padogo kwa size na wana manage kufanya.
Yeah. Kwa hiyo wataenda kufaidika taifa.
Wakienda kwenye uwanja ambao una space kubwa, unatarajia nini kwa aina yao na mpira wao ambao wanacheza? Nigeria kama hicho ambacho ulisema, wanatakiwa kufix yale makosa yao sana, hususan kwenye defense, na ni si defense wote kwamba wale wachezaji hawafanyi sana makosa, lakini ikipigwa on target inakupa asilimia kadhaa za kuweza kufanyika kupata goli, kwa sababu wana golikipa ambaye makosa ya kusawazisha makosa ya mabeki imekuwa ni ngumu kwake.
Yeah.
Yani imekuwa mabeki wanamtetea zaidi, yeye haonekani kutumia advantage ya uwezo wa kuwaona wachezaji wote mbele, uwezo wa kupata fursa ya kutumia mikono tofauti na wenzake ambao wanatumia tu miguu na sehemu nyingine ya maumbo ya mwili tofauti na mikono, kwamba ukishika kwenye penalty box kama wewe ni beki inamaanisha ni kosa la adhabu kubwa penalty.
Sawa sawa.
Lakini kwake yeye ana uwezo wa kusave hivyo, lakini amekuwa na makosa mengi na amekuwa akiacha maswali makubwa.
Sawa sawa, huyu ni goalkeeper
Ya, huyu ni goalkeeper wa Guinea na hii ni mechi alikuwa man of the match.
ambaye kwenye mechi dhidi ya Senegal aliondoka kama man of the match.
Baada ya kupewa kadi nyekundu huyu mwenye jezi namba 5 Conte huyu, shughuli ilikuwa ni kubwa sana kwenye huu mchezo. Ukiwaangalia Senegal sura zao zinakupa kuonesha kwamba hawa ni madogo na kile kinachoendelea kutrend kwenye mitandao, kwa sababu kocha wao licha kwamba mchezo ni Jumatano ana insist kwamba wao hawajatoka. Yaani wao bado licha
Sasa kuna malalamiko hayo ambayo yametoka kwa upande wa Senegal dhidi ya Guinea.
dhidi ya Guinea kwenye mchezo wao.
Wakisema kuna wachezaji wamezidi umri
Wachezaji wawili Abdelrahim
ambao walikuwa katika michuano pia ambayo imepita ya Japan.
huyu mmoja wapo na ndo anacheza Ufaransa, aliwafunga goli moja la kusawazisha, na kwenye huu mchezo ni moja kati ya watu ambao walionyesha uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Nahodha alipewa kadi nyekundu, amevaa jezi namba 5, naye ni mmoja wapo wao,
Na Abubakari Conte ambaye alifunga Serengeti Boys Uturuki.
aliwafunga Uturuki kule, naye anatajwa, analalamikiwa.
Yeah. Naye analalamikiwa.
Kwa hiyo na ushahidi ni mkubwa wao wanao, kwa sababu kuna footage kabisa zinazoonyesha, wana ushahidi wa passport ambazo zilitumika kule huko Japan na zipo.
Zilitumika wakati ule Japan.
Yaani wao wana ushahidi wameupata na wametuma vielelezo vyote wapi? CAF. Hii ni kashfa nyingine, kwa sababu kama watu wote waliruhusiwa kuvuka na kufika hapa, alafu then unakuja baadaye unakuta kuna vielelezo vinavyoonyesha kwamba hawa jamaa wamedanganya. Mnaanza nyinyi mnajiweka kwa position gani ambao mliwa nani?
Sasa kwa michuano hii ambayo inaendelea kesho kutwa inaingia katika hatua ya nusu fainali, Senegal wana nafasi ya kufanikiwa katika malalamiko yao ama wanabahatisha kwa wakati huu?
Sasa sijui kwamba kwa sababu kama wametoka mechi ya jana, leo inamaanisha walikuwa wanatakiwa wafanye preparation za kufanyaje? Kuondoka.
Au tusubiri kwamba mtu anaweza akawa amefuzu, amecheza hadi nusu finali afu akamdisqualify akaenda yeye.
Akaingia yeye.
Ndio tunachotaka kuja kuweka, itakuwa ni kuongeza damage zaidi baada
Kwanza ujue kuna chombo ambacho kinasimamia michuano hii ni CAF.
ya skafu hapo.
Bila shaka hakitapenda michuano hii ingie dosari.
Hiyo ni picha mbaya.
Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa katikati.
Yani nadhani inawezekana ikaja ikatokea adhabu tu kama ilivyotokea kwa Nigeria kwamba baada ya manani mkapigwa ban labda miaka kadhaa, lakini hizo sifa zenu zingine.
Tutegemee yeah.
Hili jambo limetokea saizi, kuchunguza mpaka kuja kuthibitisha, unaweza kukuta hawa wameenda Brazil wamecheza, washamaliza, imeendelea huko, ndo baadaye watu wanakuja kusema hawa walikuwa hawana hivi vigezo. Kwa hiyo nyinyi mmetusaidia kupata huo uhalisia wa hiki kitu, lakini ukweli na haki yenu inawezekana ikaja ikachelewa kuja kupatikana, kwa sababu saizi hiyo kamiti ya CAF ambayo inakuja kujihusisha na kutengua au kupitia, wanaweza kukwambia hata hiyo akidi haijatimia, watu hawapo, hamna kikao labda cha kamati. Si unajua zile za huku kwetu kamati tendaji, zile kamati tendaji zile ni Afrika nzima. Kwa hiyo unaweza kukuta inasogea kamati labda inakaa mwezi wa 6, mimi michuano inaisha tarehe 28.
Sasa shughuli bado itakuwa kubwa. Tuangalie msimamo wa kundi A. Msimamo ambao Nigeria ndo wanatokea huko. Utafahamu alishinda mechi ya kwanza, akashinda mechi ya pili, lakini mechi ya mwisho alitoka sare, ikimaanisha alifikisha pointi 7 katika msimamo. Na Angola wao wakafanikiwa kushinda mechi ya mwisho dhidi ya Tanzania, wakajumlisha na zile ambazo walishinda dhidi ya Uganda wakawa na pointi 6. Uganda wao walikosa ushindi dhidi ya Nigeria, mchezo ambao ulikuwa mgumu, ulikuwa unaona Uganda kuna jambo walikuwa wakilitafuta. Na habari ya Tanzania inafahamika, hawakupata pointi hata moja katika michuano hii. Baba, kwa kutazama kundi hili, anaenda kucheza na Guinea, kwa maana ya ushindani ambao wameupata Nigeria na ushindani ambao wanaupata Guinea, unawafanya wewe katika nafasi gani?
Ushindani wa kundi B ulikuwa ni ushindani, ile ilikuwa ni ngoma nzito zaidi, mimi naweza nikasema. Ile ndio kundi ambalo lilikuwa ni gumu, na wengi ambao wamepita kule mimi naamini kabisa wamepita sehemu ambazo wananipa hali ya kuamini huko mbele wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu walikutana na changamoto ambazo ni zinaonekana kuwa nani. Unajua hapa kwenye hili kundi ambalo wanapita Nigeria, kuna timu nyingi ambazo zina matatizo mengi ambayo yamezizunguka na maandalizi yao yalionekana ni kidogo sio haikuwa bora. Nikisemea Tanzania ambayo mwalimu mwenyewe amekiri hapo kwamba wao hawakuwa na maandalizi mazuri, licha ya kwamba ukiangalia kwa jicho lingine unaona kwamba michuano yote mliokuwa mnacheza timu tunaifahamu toka miaka kadhaa, kwa sababu ishakaa machoni na masikioni mwa Watanzania.
Yeah.
Hiyo yote iliyowafanya wawaone ilikuwa ni michuano. Kwa hiyo kama ilikuwa kuna maandalizi mengine zaidi ya hayo unaweza kukuta hapo. Lakini ukitoka hapo unakuja unaangalia timu kama Angola, kocha wao anasema kufanya hiki kizuri ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kimesaidia kuwavusha ama kuwaweka sawa kwa saizi, na akatoa shukrani yake kwa chama cha soka, vilabu na mashabiki kule kwao kwa hicho ambacho kimetokea.
Sawa sawa.
Lakini
Kwa sasa tutazame safu mbili muhimu sana katika timu zote mbili, safu ya ulinzi na ya ushambuliaji katika safari yao hii ambayo wamepita. Ukitazama Nigeria wao walifunga magoli 7 wakati Guinea wao wakifunga magoli 3. Hivyo hivyo wakaruhusu magoli 5 Nigeria, wakati Guinea wakiruhusu magoli 3.
hao wameruhusu matatu.
Kwa hiyo Guinea wamefunga magoli 3 na wamefunga 3.
Hawa hawana positive wako neutral tu, ni sehemu yao iko wazi.
Wana sifuri, lakini timu ambayo haijafunga magoli mengi na ipo nusu fainali.
Na ukiangalia hayo ni magoli wamefunga goli tatu, wamefungwa tatu zimewawezesha kuvuka. Lakini huku kwa kundi la Tanzania mtu wa mwisho amefunga goli 6 ila karuhusu goli 12 ambaye ndio Tanzania mwenyeji. Ukitoka unamwangalia Nigeria amefunga goli 7, ana safu ambayo ilikuwa inaonekana ni kali ya ushambuliaji kwa huku. Lakini angalia idadi ya magoli ambayo ameruhusu. Ameruhusu 5, ana positive 2.
Magoli 5.
Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuja kutafuta wastani, unaona kwamba hizi timu zote pamoja na ubora zilizokuwa nao zina madhaifu kwenye baadhi ya maeneo. Nigeria goli 5 amezipata mechi moja. Mechi mbili zilizofuata kafunga wastani wa goli 1-1 na alikuwa struggle. Huyu goli 3 kazipata kwenye mechi mbili. 2-1, 1-0. Mechi moja hajaweza kufunga na akaruhusu kufungwa 2.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kukuta ana angalau kitu fulani ambacho kinawezekana kikawa kinasemeka mbele ya Nigeria ambaye pamoja na makali ya safu yake ya ushambuliaji. Unajua ukianza tunasema sasa timu imegain momentum, waga watu wanaanzia huku wanaanza labda kuharibu mechi ya kwanza. Tarajia kwamba Nigeria labda alishinda 5, Akafungwa 4 mechi ya kwanza. Mechi ya pili labda ukawa unahesabu Nigeria angeweza kushuka kwenye idadi ya kufunga akafunga labda 3 afu asiruhusu, kwa sababu ndo sehemu ambayo mwalimu alikuwa anaenda kuifanyia zaidi kazi. Mechi ya nne ukaja ukamkuta na consistency ya kuweza kumpa mtu 2-0 au 3-0 vile vile. Lakini huyu kafunga goli 5 afu kashuka wastani wa goli ngapi mpaka kufika kwenye moja. Afu kashuka tena kwenye mechi nyingine kufika pale pale kwenye moja. Kwa hiyo unakuta inawezekana alikuwa ni bora sana ama aliyekutana naye alikuwa ni dhaifu sana, kwa sababu hapa tunamzungumzia Tanzania ambaye amechukua 5 mechi ya kwanza, mechi ya pili akakutana na Uganda akachukua 3, mechi ya tatu ameenda kukutana na Angola akachukua 4. Kwa hiyo unaona kwamba inawezekana safu yako ya ushambuliaji ukaiona ni bora kwa wakati huo, lakini umekutana na nani?
Sawa sawa. Wao Guinea wamekutana na Cameroon katika mechi ya kwanza na kufungwa magoli 2-0. Wakacheza mechi ya pili dhidi ya Senegal wakashinda 2-1, na mechi ya mwisho wakashinda dhidi ya Morocco kwa bao 1-0. Ndicho ambacho kimewafanya wapate magoli 3 ya kufunga na 3 ya kufungwa. Tunaiona nusu fainali aina gani sasa baada ya kupitia vigezo vyote hivi?
Sasa hapo ukiangalia safari ya huku ukija kule, mimi una angalau point amezidiwa kwa point moja, lakini kwa hizi nafasi mbili hapa na point 6 alizochukua na aina ya njia aliyopita, unaweza kuja kuona kwamba ukaona kabisa Guinea ana kitu ambacho kidogo kinaweza kukupa, kwa sababu mechi ya kwanza aliflop, inamaanisha alianza kwa kasi ya chini mno, akaja akarekebisha makosa kwenye mchezo wa pili, akaruhusu kufunga goli 2 ambazo alifungwa kwenye mechi ya kwanza, akashuka kutoka kwenye kufungwa 2 akaruhusu kufungwa goli 1, lakini yeye kafunga, akufunga mechi ya kwanza, akafunga 2 akafungwa 1.
Ya chini ndio kabadilika,
Mechi ya tatu ameruhusu kufunga na akalinda asifungwe.
asifungwe goli hata moja
Umeona? Kwa hiyo clean sheet ameitafuta kwenye mechi ya tatu, inamaanisha huyu anatoka chini anaenda wapi?
juu.
Yule ambaye tulikuwa tunataka kumzungumzia anatoka juu, ametoka juu. Amefanyaje? Ameshuka kwa kasi, kwa wastani wa kufunga na kufungwa, lakini vile vile kwa wastani wa kufunga magoli. Kwa hiyo Guinea unamuona ukimtazama, licha kwamba amemaliza nafasi ya pili huku kwenye hili kundi, angalia washindani wake. Tumetoka kupiga hesabu ya Tanzania hapo, mechi tatu amefungwa ngapi? Na watu ambao hata wengine hawajaweza kufuzu kwenda kwenye hatua nyingine. Uganda amemfunga Tanzania 3, amemfunga Tanzania goli 3-0. Lakini kwingine huku kote amefungwa na Angola, ametoa sare na Nigeria. Ukienda kwa huyu kafungwa na Kameruni ambaye ni kinara wa kundi. Kaja kukutana na hawa wa pili ambao ukienda kuwaangalia uwanjani na ubora ambao walikuwa wanauonesha, ushindani wao mkubwa, ukiwafunga na ukapata matokeo kwa ama point, unaona kabisa kulikuwa na kitu kipo. Kwa hiyo mchezo ni mgumu.
Kwa bila shaka Nigeria hawezi akakutana na ushindani rahisi,
Hawezi kwenda kama vile yani kwamba ni mchezo mgumu sana, na ukiangalia nafasi kwake inawezekana ukamwona Guinea licha kwamba alikuwa ni first runner kwenye grupu hili huku chini, yeye ni mtu wa pili kwenye grupu hili, lakini ukienda pale ukianza kupima unaweza kumkuta kwamba ana advantage kiasi mbele ya Nigeria, kwa sababu Nigeria
utakuwa mchezo mgumu. Na vipi kuhusiana na swala la umri ambalo limekuwa likiwasumbua wengi kuhusiana na Guinea, halitawasumbua Nigeria ama wamekutana wenyewe sasa?
hapo sasa ukienda sasa, hiyo ni factor nyingine sasa. Nigeria wana watu pale warefu wapo pale nyuma wanakaba na nini na nini hivi, lakini Nigeria wameonekana yani ukiwakimbiza kwa aina ya mpira waliokuwa nao hawa jamaa bwana Ahmed, hamna mtu mwenye miaka 16. Yani pale inawezekana wapo watu wana umri huo pale kwenye timu yao, lakini wengi pale wamezidi ule umri. Yani ukiachia mbali hivyo vigezo ama vielelezo ambavyo vinatajwa na hao jamaa wa nani. Kwanza ukiachia mbali kumwangalia, kuna mtu mimi nakwambia yani ana akili za kuzima, hata sweep, hata beki wa ligi ya Tanzania hapa hizo akili hana.
Tulikuwa tunazungumza jana uwezo wa mchezaji kufanyia kazi maelekezo ya kocha anapokuwa uwanjani unakuwa mkubwa mno.
Yep, sasa
Kwa umri wa mchezaji wa miaka 16 ni rahisi kusahau wakati mwingine vitu vingine.
ndio hicho ambacho unakuja kukiona.
Lakini unaona mtu anaenda kutumwa alicho anafanya vile vile.
We hao angalia hao madogo. Hao ukiangalia unaona kabisa hao jamaa walikuja na mambo yao na hivyo. Lakini angalia hawa.
Nahodha na nahodha.
Yaani hawa kocha anaweza kumshauri, yani mwalimu anasema fanya hiki, anambia mwalimu tusifanye hicho tu tufanye hiki. Angalia huyo jezi namba 7. Tuseme sasa maumbo ndio yanakuaga hivi. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza kuanza kuvipitia, sio kwamba tu kwa kuwa na fitness ama nini. Kuna wajomba wanasema yani six pack zile. Wale jamaa wa Kameruni walivyofuzu walivua yale mashati yao.
Angalia msuli ule, mguu uliobaki chini ule.
Wakawa wanashangilia. Angalia misuli. Unaona kabisa kwamba hawa jamaa bwana, vile vigezo ambavyo walivitumia pale, Unakuta kukuta hivi, unakuta kwamba kuna namna ambavyo vinawapa advantage.
Jana Chaza kwa anaambia kuna mechi moja ya Cameroon, baada ya mechi kuisha walivua jezi zao hizi t-shirt za juu.
Nigeria
Anakuambia alikuwa anaona wakina Kagere wadogo.
wote wana ma six pack. Unawaona wale jamaa walivyokuwa wako vizuri na
Alafu pia ndevu ukinyoa si unatoka vipele.
vipele vinaonekana kwa wingi. Mjomba naye hapo
Ukinyoa nyoa ndevu mara nyingi.
kiwembe kikiwa kimepita sana.
Sawa sawa.
Lakini hii ni Afrika bana, tunakuja kupitia sehemu kama hizo. Kashfa kama hizi zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuwa na hii inajidhihirisha wazi kwenye michuano iliyopita huko nyuma na namna ambavyo wenzetu ambao tulikuwa tunawapiga sana kwenye ligi kama hizi, wachezaji wa
Jana tulizungumza kuhusiana na kipimo cha MRI kile kilianza rasmi 2015.
timu taifa MRI scan
Kwa hiyo unaweza ukaona shughuli ilikuwaje kuanzia 2014 kushuka chini huko.
huko chini ilikuwaje kwa watu wakubwa na watu wadogo.
Kwa Afrika Magharibi ilikuwaje? Kwa tabu.
Na picha nzuri ni hii Ahmed, kuna watu wamecheza na hawa wachezaji kwenye AG, kwenye michuano hii ambao wapo huko wanacheza saizi, tunaona ni majina makubwa. Sasa wale wenye majina makubwa bado wanacheza licha kwamba wamekaribia kufika 30. Ukienda kuwatafuta wachezaji wa Afrika ambao waliweza kuwanyanyasa wale kwenye level ya vijana, wengi wamestaafu na wameacha mpira. Kuna watu wapo kabisa. Juzi nimsikia Oscar anasema kuna mchezaji wa Nigeria Nigeria hawajaguswa sana, anasema wako pacha. Hicho kipimo kimemkataa mmoja, mwingine kime.
Ya mmoja alifaulu mwingine akafeli.
Sasa nikasema huyu alikuwa wa kwanza. Yaani kupishana kwa sekunde, mapacha wana dakika sekunde ndio kinakuja kukataa.
Kwa siku ngapi? Dakika, sekunde, dakika.
Ikaja factor nyingine kwamba kuna vyakula ambavyo wanakula baada ya muda, wakijua tunaenda sehemu fulani kwa huu muda. Kuna wakati sisi tukaa, mimi nikasema hata tukienda kuchukua wale walioenda Gabon wale, ukienda kuwaleta saizi ukiwapanga pale wacheze,
Au kawapima tu, kuna wengine watafuzu.
yep, wengine wanafuzu, wale wengine wanafuzu kabisa, na si huku bado tumeshaanza kusema huyu ana miaka 19, huyu mwingine ana miaka 10 na ngapi.
Watapita. Inabidi bwana tufanye jambo moja hapa, tutafute mtaalamu wa mifupa hasa tuelezee kuhusiana na MRI.
Yeah, ukienda
Inabidi tufanye katika joto ile kabla michuano haijaisha.
mimi nilikuwa na mchezo yeah, tuwe na mtaalamu atuambie.
Pengine vifaa tunavyovitumia kwa kwetu hapa Afrika pengine viko nyuma.
Wanasema haionyeshi specific ni umri gani, huwa inaenda tu, kuna muda inasema tu
Ama malalamiko yanakuwa makubwa, yanakuwa mengi sana hapa Afrika hapa.
hapa hapa tu, huko kwingine kwa wenzetu inakuwa kuna tofauti.
Yanakuwa makubwa sana hapa.
Na ukienda kuangalia kuna wachezaji pia mabeki fulani hivi wa Morocco na wenyewe wapo watu wanaonesha zile picha zao zinaendelea.
Ramsey beki yule wakati nimemwona.
Jamaa mmoja Ramsey wenyewe wanamuita Ramos kwa sababu ya wanasema ana hizo sifa za CG. Ukimwangalia mzee, yani ukiambiwa huyu ni chini ya hapa unapata mashaka kwa kiasi fulani hivi na
Sasa hii kwa asili toka kule, acha maumbo tu, yani tunatofautiana maeneo tunaotoka.
kwamba una maumbo makubwa. Unajua unaweza ukaona
Asili ya Afrika ya Kaskazini, Waarabu kule, kuwa na ndevu mapema ni kitu cha kawaida, kwa sababu kipimo kinachoonekana kwa Ramsey anaonekana ana ndevu nyingi,
ni kitu cha kawaida, lakini wenzake na umbo lile linaonekana. Sasa acha Ramsey, kuna yule fullback wao wa kushoto ambaye ni Mwarabu mweusi yule, naye ni moja kati ya watu ambao wapo pale watu wanawazungumza sana.
umbo kidogo anaonekana mrefu. Sawa sawa, topic unaweza kuongea siku nzima usipate majibu sahihi, lakini sisi tunaendelea kuitazama nusu fainali ndani ya Joto la Afrika. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tarejea baada ya muda mfupi. Joto la Afrika, anaitwa Ahmed Abdallah, nipo naye hapa James Samuel, tukitazama nusu fainali ya kwanza tumeshaiangalia hivi sasa. Twende tukaitupie macho nusu fainali ya pili ambayo inawakutanisha Cameroon na Angola. Mshindi wa kwanza wa kundi B anakutana na mshindi wa pili wa kundi A ambaye ni Angola. Yeye alicheza dhidi ya Uganda, Nigeria na Tanzania, lakini kwa kipimo cha upande huu wa pili ni Guinea, Senegal pamoja na Morocco. Labda tuanze na wenyewe sasa. Cameroon ambao mechi ya kwanza walishinda magoli 2-0 dhidi ya Guinea, miongoni mwa timu ambazo zilianza vizuri michuano hii na ilitegemewa kuonekana katika nusu fainali bila shaka,
Yes. Yes, Kameruni ni miongoni mwa timu bora na timu ambayo ilionekana kuwa tishio sana kwenye upande.
ingawa Tanzania walifunga Rwanda kule.
Yeah, waliifunga kule na mimi niliwaangalia hapa mechi yao ile ya kwanza, nikawaona mechi ya pili, nikawa najiuliza sana binafsi hawa jamaa ilikuwaje? Labda ni kwa sababu ya michezo ya kirafiki kimaandalizi, wanaweza mwalimu akawa anajaribu kujaribu watu wengine ili aone Wapi kuna makosa ajaribu kurekebisha zaidi kuliko sisi ambao tunaonekana tulikuwa tunauma meno kwenye mechi za kirafiki, lakini kwenye michuano tumekuja kuonekana hatukuwa na ile nguvu ambayo tulikuwa nayo kwenye trials match.
Yeah.
Ukija ukiangalia nusu fainali hii inakupa taswira ya beki imara dhidi ya striking force bora. Unasema hivyo kwa sababu Angola wameweza kufanikiwa kufunga magoli 5 na Cameroon wao wameruhusu goli 1 kwenye michuano hii.
Yeah. Mechi tatu goli moja.
Mechi 3 goli 1. Wastani wa timu hizi zote ambazo zimecheza hapa hakuna ambayo imekuwa na hiyo sifa.
Cameroon wamefunga mabao 4, Angola wamefunga 5.
Wamefunga 5, 1, wamefungwa 3.
Cameroon wamefungwa moja pekee, Angola 3.
Kwa hiyo ukitoka hapa sasa unakuja kwenye kipimo kingine ambacho kinakuonesha umekutana na nani.
Ndio. Tuanze na Cameroon. Cameroon wao wamecheza na Guinea mechi ya kwanza, wakashinda magoli 2-0.
2-0.
Mechi ya pili wakakutana na Morocco wakashinda 2-1.
Ya 2-1.
Mechi ya tatu wakatoka sare bila kufungana na Senegal, mechi ambayo iliwapa pointi 1 na wakafikisha alama 7.
Point 7. Ukiangalia sasa hapo Cameroon ameruhusu goli kwenye mchezo dhidi ya Morocco peke yake. Morocco walionekana kuwa na safu imara ya ushambuliaji, walijaribu kuwa push sana kwenye ile mechi wakaweza kufunga, na Cameroon alitokea nyuma. Ni mechi ambayo Morocco kipindi cha pili, Ahmed, kama ungeweza kuiona ile mechi, walifungwa goli, lakini yule golikipa wao jana ambaye Mul anaitwa Taib Mul ambaye alikuwa man of the match jana, wameanza kusema kwamba ni jina ambalo unatakiwa uwe nalo kichwani, manake anaweza kuja kuwa ni mtu mkubwa sana baadaye kwa uwezo aliouonesha.
Yeah.
Akafanya makosa ambayo yalipelekea kuruhusu goli la pili, lakini haikuwa kwa sababu ya kutaka kwao. Morocco ungewaangalia ile mechi ungewaonea huruma. Kipindi cha pili chote Kamerun kafungua turbo, anachezea kwao tu mpaka akaja kaingia bwana mdogo jezi namba 19 akasawazisha goli, akaja akafunga na goli la pili kutokana na makosa ya beki na kipa wake.
Ismaila. Yeah. Magoli mawili alifunga.
Unawaona namna ambavyo wamekuwa na akili kubwa sana Kamerun. Na Kamerun nao mimi nawaweka mle mle walimo Guinea. Wale jamaa mawazo, intelligence yao ya kung'amua makosa ya mpinzani, namna ya kufanyia kazi mistake na namna ya kuweza kusahisha makosa yao kwa level ya ukuaji na level ya watoto miaka 16.
Yeah.
Hapana, nakataa tena.
Sio kweli.
Yaani achana na hayo wanayosema watu, sijui six pack, sijui maumbo yale. Yaani angalia tu namna ya kutafsiri maeneo ya uwanja. Unajua the way unakuwa, Rashford yule umemwona anacheza Manchester na umri ule. Alipoanza kucheza vile na udogo, licha kwamba alikuwa anafunga, walikuwa wanamuweka kabisa, wanamrate kwamba kuna makosa haya yanatokana na umri wake, akikomaa atafanyaje? Raheem Sterling alikuwa Liverpool.
Atayapunguza. Yeah.
Wa Liverpool na aliyeenda Man City ni the same.
Tofauti.
Kwa sababu gani? Ukiwa unakuwa ukiwa mdogo, unatokea huku simple, unaenda complex, tunakuruhusu ufanye makosa na namna ya kung'amua makosa yako watakusaidia walimu, lakini the way unavyoadapt mazingira na umri wako ndipo ambapo unakuja fanya. Ukiwaangalia Senegal wana hiyo karakta kwamba hawa ni wana vipaji ukiwaangalia, lakini kuna makosa yale ambayo yanahusisha umri na muda wa ukuaji. Ukienda kuwaangalia Cameroon hawana brother, ni timu ambayo imeiva kwenye ushindani, yani wanajua kabisa nikifanya hili hili linatokea hili, nikikosea hapa namba 6 wake majukumu yangu ni tunatoka Afrika brother.
Inatokea hili.
Cameroon haijaendelea hivyo kusema wana hizo academy ya kwamba kutoka sijui age ya miaka 4 5 mingapi. Huko Ulaya ambapo wameendelea sana, kuna level hiyo ukifika bado tunaona mchezaji wa miaka 16 ana uwezo wa kung'amua hivyo vitu kwa kuelewa huo. Hawa wameupata wapi uelewa huo? Kwa hiyo hapa tena unakuja kuona tena shughuli tena ni kubwa, kwamba unakutana na watu ambao wameiva na akili yao imekomaa. Yaani nyani aliyekwepa mishale mingi ni nyani ambaye anaishi sana, na siku zote huyo wenyewe wanasema ana uwezo wa kutembea hata peke yake, yani polini huko haogopi, yani maadui na nini.
Sawa sawa. James, hapo hapo ulipo, kuna hoja moja iliwekwa kuhusiana na soka la magharibi na soka la kaskazini. Ukiangalia soka la magharibi limefanikiwa sana kwa umri wa vijana.
Yes.
Nigeria wamefanikiwa na timu nyingine, lakini ukitazama soka la kaskazini kwa vijana hawajafanikiwa.
Hawajafanikiwa kwenye kwa wakubwa.
Wanafanikiwa kwa wakubwa. Pengine malengo yao kwanza wanakuwa wakweli kwenye umri, malengo yao yanakuwa ni baadaye, kwa sababu wanawapika hawa wachezaji kuwa wakubwa.
Yep, wana kutarget baadaye.
Lakini soka la magharibi Linatafuta soko.
Hata kufuzu Hata yes, ndio na hiyo Ahmed, sasa nakupa kwenye mfano wa timu hiyo hiyo hapo Morocco wakati wanacheza na Cameroon.
Yaani kuna wachezaji wanakuja kutafuta soko.
Yaani mechi ya kwanza ilikuwa ni Morocco na Cameroon. Mechi ya pili ikawa Senegal wakawa wanacheza na Guinea. Mimi nikabahatika kukaa karibu na kocha wa Cameroon. Alikuwa anawaangalia Senegal, makosa anayoyafanya na nini aende kufanya yeye pamoja na mwalimu wake mkuu, huyo ni msaidizi. Nikamuuliza, nyinyi hapo kuna wachezaji ambao wako nje? Akaniambia hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anatoka nje.
Yeah.
Hawa wote hii ndio sehemu yao ya kufanyaje, ya kutokea.
Ya kutokea.
Kwa hiyo hawa hapa anayepata nafasi hataki kufanya makosa hata kidogo, ni nafasi yake. Haya, ukienda upande wa pili kule sasa, tumekaa, huyu anatoka Malaga, huyu anatoka sijui Toulouse, huyu anatoka yule Bentayeb anasema sijui yuko amewahi kupita hadi La Masia, yule namba 2 wao amefunga goli 2 kwenye hiyo michuano. Kwa kikosi kikubwa pale, yani hata wale agents walikuwa huku juu ukikaa nao au scouts wanakuambia tujisumbui zaidi kuangalia Morocco kwa sababu tunajua tayari wana hizo, yani kuna tayari kuna direct connection toka akiwa mdogo ya kwenda kupata hizo nafasi huko.
Na Morocco, yeah.
Lakini Cameroon pale unakuta mzazi amesha invest hiyo nafasi ya kupita pale tu, wamesha fight sana mpaka kuwa miongoni mwa 21 ambao wamevaa kuja Tanzania.
Sawa sawa. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kabla ya vikosi hivi kuchaguliwa.
Yeah, wazazi wanauza nyumba brother, yani kule watu mzazi anauza nyumba kwa ajili ya kutafuta njia halali hadi zisizokuwa halali kumwezesha mchezaji mwanaye afanyaje afikie level kubwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana vinavyogusika. Iki alifanya Samuel Eto'o Fils, iki alifanya Jean Makoun, iki alifanya Stefan Mbia, iki alifanya Rigobert Song. Wanaona ule uwekezaji na wanaona ni, brother, soka ni zaidi ya hivyo vitu vyote ambavyo tunasema vinaweza vikampa nani mtu utajiri. Unaona namna ambavyo waliweza kufanya, ndio maana wanaheshimu na wanajaribu kupush. Lakini kwa wenzetu nchi za Afrika Kaskazini, wao wanaonekana kwanza wameendelea tu nje ya masuala hayo mengine. Kwa hiyo kuwa na mazingira mazuri, miundombinu ambayo ni wezeshi na kila kitu ni vitu ambavyo vipo.
Yeah.
Cameroon ni nchi ambayo jina lake tu linapatikana au linajulikana zaidi kutokana na nani? Na kupiga ndiki. Yaani soka ndo linawafanya wawepo wapi?
Hapo juu.
Maisha ya kawaida ya mtu wa Cameroon ni ya hali ya chini.
Ya kawaida ya chini.
Kwa hiyo tunapopata fursa pekee ya kutokea ni hapa, kwa sababu kuna watu ambao wapo wanazungumzwa duniani ni wakubwa.
Sehemu ya kutokea ni hapa. Yeah.
Samuel Eto'o Fils yule anatoka Douala, Cameroon. Hapo Douala mi tulipita tu hivi ni sehemu tu yes, pale airport yao angalia, lakini ndege iko chini, unakaribia kushuka, hata unaangalia hata mazingira yale, unaona kabisa ni sehemu kwanza ni mvua ni nyingi sana, mito imepita pita, yani hiyo miundombinu yenyewe haifanyaje, haieleweki, na unaona kabisa hapa kuna idadi kubwa ya watu hali yao ni ya, ikipatikana fursa kama hiyo mtu anataka kutoka, brother, huwezi kumletea masiara.
Hata nilibahatika kupita pale airport ya. Sehemu yenye maji mengi ya chini. Kwa kila mtu anataka kutoka. Sawa sawa. Pengine si wakati mwingine tunakosa hasira hizo.
Hasira hizo si hatupati.
Hasira hizo tunazikosa za kwenda kupambana
Mimi nilikuwa namwambia mtu juzi, ningesema ni kama Popa yule, yani unafika pale mjini unaambiwa hii hapa, hii labda ni gorofa labda 64, hizi ni za mbwana. Watu wangekuwa serious na hilo, lakini sisi ndio maana unaona mtu anakwambia mimi nakipiga hapa, natoka Yanga naenda Simba, kuna 60 pale, 80 pale, lakini huwezi kukuta hivyo. Nonda Shabani Papi juzi alikuwa anajenga academy huko kwao Kongo, lakini angalia real estate za nyumba ambazo ameweka, wanasema ana kijiji, yani nyumba Kinshasa zipo apartment hizi, ukifika hapa ni kwa mtu yule Trezo Mabi yule juzi alikuwa anacheza hapa na Simba naye wenyewe Kongo.
kwa Nonda.
Kuna wachezaji wamecheza nje wengi, lakini wanamuita Mungu wa mpira yeye kwa sababu ya nini? Ya ule ya kile ambacho amekifanya na akaweka nini? Akaweka alama. Kwa hiyo soka ni kitu kikubwa kwenye hizi nchi ambazo tayari wana mifano ya kiuhalisia. Sisi tunaongea tu kwamba yule Ronaldo anamiliki hotel, tunahisi tu, tuna Google, tunafanyaje, lakini kuna watu wana uhalisia Afrika hapa hapa wanaona watu ambao wamefanya hivyo.
Hatujaiona. Hujapita ukakutana nayo.
Ndio maana unaona huku stage hizi za ujana mtu anaamini kabisa hii ni njia sahihi ya mimi kuondoka, na nikienda inamaanisha hii ndio nimebutua, nimeokoa wenzangu. Kwani wewe unadhani Togo Emmanuel na familia yake wanagombana kwa ajili ya nini?
Sababu ya shida hiyo, matatizo
Ni Emmanuel Adebayo. Matatizo ni hicho hicho kilitokea.
ambayo umeacha nyuma. Sawa sawa. Tazama kuona tu nini ambacho kinachagiza wakati mwingine vikosi hivi kufanya vizuri kutokana na maeneo husika ambayo wanatoka. Tukitazama Cameroon na mchezo wake dhidi ya Angola, tumeangalia Cameroon ilivyo, aina ya mpira ambao wanaocheza, lakini pia ulinzi wao, wana ulinzi mzuri sana, wakiwa wameruhusu bao moja tu katika mechi tatu na wamefunga magoli matatu. Hawahitaji kufunga mengi, lakini hawakuruhusu wewe kufunga.
Yep.
Angola wanakutana na kazi gani sasa dhidi ya Cameroon?
Kazi ya Angola ni ngumu na Angola wana ubora kwenye eneo lao la ushambuliaji. Ukimwangalia Zito ameonekana kuwa na vitu ambavyo vina kushawishi uamini kwamba scouting team ya Manchester iliona kitu kikubwa sana kwake, licha ya kwamba mtu anaweza kusema Manchester walikuwa na kitu kina click kwa sababu tayari walishampataga Manucho kwenye maeneo hayo, lakini tulishakuja tukamsikia saa mwenyewe Alex alishasema kwamba wachezaji wa Afrika yeye ame give up now, amehama kutokea huko kwao. Lakini ukija ukiona sasa hivi unakuja kumuona mtu ambaye ametokea huko na unamsikia kwamba ametoka amepata fursa huko, sio watu wadogo. Kwanza wanacheza kama timu, wameonekana kuwa bora hivyo, licha kwamba safu yao ya ulinzi ina makosa, ndio kinachonitisha. Ukimwangalia kiungo mshambuliaji wa Cameroon Mavu alivyokuwa na uwezo, ukiangalia jezi namba 7, jezi namba 9 ambaye anasimama kama central striker, kuna wings mwingine wa Cameroon, na makosa ambayo yanafanywa zaidi na safu ya ulinzi wa Angola. Mara nyingi Mokozi yep.
Sasa kabla tujaingia kwa Angola hapo, hebu tuitazame Cameroon, tulitazama Nigeria. Hii ndio miamba ya soka barani Afrika, ina historia kubwa sana. Sasa tuitazame Cameroon kuelekea katika mechi ya nusu fainali.
Cameroon, neno lenye asili ya Ureno lenye maana ya mto uliojaa samaki aina ya uduvi, yani Rio de Camaros. Ilipata uhuru wake mwaka 1960 kutoka kwa wakoloni wa Ufaransa na Uingereza. Eneo la Debunsha lililopo karibu na mlima Cameroon ni moja ya maeneo yenye mvua nyingi zaidi duniani ikiwa na mililita 10 kwa mwaka. Chura mkubwa kuliko wote duniani anayefahamika kama chura wa Goliath anapatikana Cameroon. Ana uzito wa kilogramu 3.6 na anaweza kuishi hadi miaka 15. Cameroon ni moja ya nchi za kitropiki, yani nchi za ukanda wa joto, ambazo zimeshawahi kushiriki Olimpiki ya nchi za baridi. Michezo ya asili ya Cameroon ni pamoja na mbio za mitumbwi na mieleka. Mechi ya kwanza ya kimataifa ya Cameroon baada ya uhuru ilishuhudia ushindi wa goli 9-2 dhidi ya Somalia ya Ufaransa mwaka 1960. Na timu ya taifa ya Cameroon inaitwa Les Lions Indomptables au Indomitable Lions, ya Simba isiyoshindika.
Ndio tunazungumza ubishi wa Cameroon, sasa umeuelewa. Unatoka katika nchi ya joto afu unaenda kushiriki michuano ya nchi za baridi, sio mchezo.
Yeah.
Afu wanachura mzito kuliko chura wote.
Haya kilo 15
Unaweza ukaona ni eneo ambalo kijiografia inakuruhusu kuwa na mwili mkubwa ama maumbo makubwa ambayo tunayaona. Unamkumbuka Mboma, shuti ambayo alikuwa akikipiga Mboma si mchezo.
ya Patrick Mboma. Walikuwa na watu. Jeremy Njita pia ni mtu ambaye alikuwa na umbo kubwa.
Jitap
DF alikuwa ni mfupi lakini ameshiba sana.
Shiba.
Lakini mbona wakina Njie wana maumbo madogo sasa hizi? Akina Fabrice Ondoa wana maumbo madogo sasa hizi.
Tufuatilia wametoka Kameruni wakiwa na umri gani?
Labda hawa. Yes, na kweli hizi fursa hata hichi tulichokuwa naongea hapa nikakumbuka.
Yeah.
Onana ameenda Ajax ni mdogo.
Mdogo ya.
Yes, na alipata fursa hizo hizo. Fabrice Ondoa alienda Barcelona mdogo, amefuata fursa hizo hizo tu ambazo alikuwa anapitia. Lakini kwa hii kesi sio kwa sababu ya hiyo historia tu iliyotengenezwa, wale wakubwa bana, mimi hilo huwezi
Wakubwa sasa, umri wakubwa umbo.
sio maumbo tu, umri ule wale wamezidi umri. Wale wanajua. Tumeongea hapa kwamba kuna namna ambayo wao wanajua jinsi ya kucheza na zile MRI, wanaenda kuzi escape vipi. Kuna vyakula gani ambavyo wanavitumia kabla ya muda fulani wajaenda kufanya vile vitu.
Sawa sawa. Wale waliocheza zamani nawapa fursa ya kuzungumza hivi sasa. Sunday Manara anafahamika kwa sifa kubwa ambayo aliipata wakati akicheza soka na majina mengi ambayo alipewa kutokana na umahiri wake. Yeye anazungumziaje kikosi cha Serengeti Boys ama kile ambacho Serengeti Boys imekipitia katika michuano ya AFCON?
Ni kweli ni aibu kwanza, na vile vile ni ukweli usiofichika. Hata wapenzi wa mpira wamekosa imani na maendeleo yetu ambayo hivi karibuni tunayaonesha katika timu zote, hii ya vijana na ya kimataifa na ile hata ya Simba ya kimataifa. Ni tumeonesha namna gani wenzetu wanavyotuadhiri katika viwanja vyetu na hata tukienda nje. Mapungufu ni mengi, lakini kubwa sana ambalo limetusikitisha zaidi ni hii kufungwa hapa nyumbani ya timu yetu ya vijana ambayo ndio matarajio ya mpira wetu wa baadaye. Timu ya vijana, bahati nzuri nimeshuhudia mechi zote mbili, zinaonekana kabisa ni timu ambayo imechaguliwa au imetunzwa pasipokuwa na uwezo. Labda wamechaguliwa watu wakapelekwa kambini wakakaa miaka miwili, lakini uwezo wao hata wa kumiliki mpira tu. Mchezaji ambaye tunamtarajia katika timu ya taifa yenye watu zaidi ya milioni 40 anashindwa hata kupiga kumpasia mwenzie. Tumeingia tayari tumefungwa kwa uoga. Kocha alaumiwe sana kwa sababu haiwezekani timu iliyokaa miaka miwili kambini inashindwa kuwa hata na maelewano ya mpira. Maelewano ya mpira ni yanatokea baada ya timu kukaa muda mrefu. Sasa timu ya vijana ukiangalia pale dhahiri walikuwa hawana uwezo wa kuweza kuwa wanaelewana. Ukiwaona tu hata mpira pasi inavyotoka, goalkeeper alivyokuwa, pasi inavyokwenda, wenzetu Angola na Nigeria ulikuwa naona kabisa wanakwenda na system ya maana kwamba ni matokeo ya kuwa wamekaa pamoja na wameelewana. Ni kweli.
Sunday Manara huyo akizungumzia kile ambacho amekiona kwa tathmini yake kuhusiana na kikosi cha Serengeti Boys. Anasema kuna mapungufu mengi ambayo ameyaona yeye. Ameanza kutoa lawama kwa kocha.
Yep, mi lawama kwa kocha, kwa yeye kwa mtazamo wake ni sahihi, lakini mi ningeanza kuwalaumu waliomchagua kocha, kwa sababu kocha unapomkabidhi majukumu unampa target. Katika target ambazo unampa mwalimu lazima uone kwamba alipopita joto aliloliwasia kipi amewahi kukiweka ambacho ni tangible. Sasa kuna wengine ambao uwezo wao ama kupita baadhi ya watu chini ya watu fulani kuna kuridhisha kuamini hivi, ukaamua kuwapa. Lakini pia ukiangalia kwa taswira nyingine haikuwa kosa kubwa sana, kwa sababu hii ni youth level. Inawezekana unategemea kuona, unajua timu inacheza inafanyaje inafanyaje, inakosa baadhi ya vitu kwa sababu tupo kwenye level ya kujifunza. Lakini kilikuwepo, yeye anasema akufanikiwa kukiona hicho, hata kumiliki mpira, kuanzisha mpira, timu kukaa na mpira, licha ya kwamba mimi huko siwezi kuwepo.
Sawa sawa.
Mimi nimeona wakimiliki mpira na kupiga angalau hata pasi.
Sawa, huyo ni Sunday Manara. Sasa hivi tumsikilize Abeid Mziba.
Zile ahadi unajua ziliwavuruga wachezaji. Zile ahadi kwanza ziliwavuruga. Mara unaambia siku na milioni 20, siku na magari. Sasa mtoto anakuwa na concentrate vitu viwili. Nataka mimi ningekuwa ni mwanangu, ningekuwa naambia mwanangu jitahidi bwana, hebu kuna 20 hapo. Sasa watoto wana concentrate vitu vingine. Unao wale wenzetu wakati sisi tukiwaahidi pesa wapate wachezaji, wenzetu walikuwa wana malengo, wanaangalia kwamba twende kwenye kombe la dunia kwanza. Alafu pesa zitakuja. Kwa hiyo ungetokea tu wale watu ambao walikuwa wako karibu kuhamasisha timu kwanza ifanye vizuri, alafu baadaye pesa zinakuja. Unaona vitu viko namna hiyo, kwa sababu hawa wachezaji wote tunaona, sisi tumeona wachezaji wamecheza kwenye Nigeria, Cameroon. Wewe angalia baada ya miaka 2 utawaona. Lakini sisi hawa wakati tutaona baadaye watakuja watapotea. Hawa vijana tuwaona, tunaona ni wazuri, wametayarishwa na nini, wamejitahidi kutayarisha. Lakini sivyo ilivyokuwa.
Abeid Mziba huyo akisema ahadi ndizo ambazo zilichangia vijana wa Serengeti Boys kuchanganyikiwa. Ahadi ni motisha. Motisha imekwenda kombo.
Brother, hawa walikuwa wanaahidiwa hela nyingi. Wale Kameruni mechi ya kwanza waliahidiwa $1,000.
Kwa mchezaji,
Sio mchezaji, timu.
kwa timu. Do.
Mtu akafa mbili.
Hiyo ni milioni 2 na kitu kwa wachezaji wote.
Yeah, mechi ya pili, yeah. Mechi ya pili $2,000.
Iliongezwa dola 1,000.
Mtu akafa. Mtu akafa. Wakawa wanapiga hiyo ipo. Lakini focus mindset zao ziliandaliwa kuwaza wapi na kufikiria wapi. Sisi hizi ahadi zinachangia kwa kiasi fulani, huwezi kudhani, kwa sababu hapo umemsikia Mziba, tena Mziba amegusia mbali kwamba sio mtoto, yani familia inaanza kukuinfluence kwamba inawezekana hiyo ndio butua, tukawa ndo tumetoka hapo kama familia.
Familia, pambana bwana we.
Kwa hiyo jaribu kukaza. Kwa hiyo utafikiria anachoniambia Oscar, Tafikiria anachoniambia Manyika, lakini baba amesemaje na mzee Mengi pale ambaye ni mlezi ametuahidi nini na hivyo na hivyo na nini.
Na yeye kijana pia ana malengo yake, akipata afanye nini?
Na kijana naye ana malengo, waliambiwa ndinga, wanaambiwa magari wale vijana.
Ushaanza kupiga mahesabu.
Sasa gari mzee
Unaweza ukawa uwanjani unafikiria leseni.
kuzipata kwa mfanya mtu anawaza leseni, yani angalia tu ilivyo. Wewe unajua shulba mpaka unasukuma hizo ndinga.
Bila shaka kuna umri wa kuendesha gari barabarani.
Yeah. Kwa kwetu wale usingeruhusiwa.
Kwa hiyo yangepakiwa kwanza.
Kwa hiyo unamwachia hata familia. Siku hizi anatumika kwenye masuala ya biashara.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani Mziba atakuwa
Ni moja kati ya kitu ambacho kilichangia, licha ya kwamba kiufundi timu ilionyesha madhaifu makubwa.
ana point.
Yani substitution, selection ya watu ndio vitu ambavyo vilikuwa ni vingi. Yani usiende zaidi huko kwa sababu timu unapofanya mabadiliko ukiwa umeona mchezo, mara nyingi unatarajia kinachokuja kuingia kitakuja kuleta impact.
Tusisingizie sana, tusiende sana kwenye ahadi hizi.
Umeona mchezo wa kwanza, substitution ya kumtoa kiungo wao wa chini yule Misungwi, akaja akaingia Edson Mshirakandi, timu ikaanza kufanyaje? Sasa pale unampa credit. Lakini mechi zingine zote zilizokuwa zinafuata unaona namna ambavyo alikuwa na gambo, watu wanakuwa hawawezi kuendana na kile ambacho alikuwa anatarajia.
Sawa sawa. Kwa sasa tumsikilize Ramadhan Kampira. Yeye anasemaje?
Unajua wamechukua watoto wa shule wengi sana. Umeona bwana? Wamechukua wanafunzi wengi. Sasa wangepita na mtaani kidogo. Wangepita na mtaani kama alivyosema Abedi kwamba wangepita na mtaani kidogo wangekuta watu wako vijana, watoto na miaka 13, utafikiri kuku wa Blela ana miaka 13 lakini utafikiri miaka 20, kama wa Kamerun vile vile, kama wale nini wa Nigeria. Lakini sasa bahati mbaya concentration yetu sisi ilikuwa kwenye mashule tu. Unajua wanashindwa kuelewa historia. Historia ya zamani kulikuwa na timu moja ya Umiseta hapa ilikuwa inakwenda kucheza Zambia kila mwaka wanapishana. Lakini ile timu ilikuwa inaongezwa nguvu, sio wanafunzi pekee yao, kina Rashidi Chama walikuwa wanaingizwa, kina nani wachezaji wengine walikuwa wanaingizwa, na timu inafanya vizuri kule. Umeona? Sasa mimi nafikiri kwamba watu kwanza tuangalie timu hizi kwa history. Tuangalie timu kwa histories. Tusiseme tu kwa sababu vijana under 17 basi ikawa wanafunzi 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 wanafunzi. Hapana, mpira una njia zake. Mpira wale watacheza mpira kishule shule tu. Sasa fikiria wao wameconcentrate na kucheza mpira wa kishule shule, na ndio matokeo yake sasa.
Ramadhan Kampira. Yeye amini kwa mpira wa shule, mpira wa kishule shule anauita. Anasema watoto wengi wamechukuliwa katika shule, akiamini pia mitaani kule kuna wachezaji wenye vipaji.
Kuchukuliwa kwenye shule sio hoja mbovu, kwa sababu hata hao ambao wao wanataka kuwachukulia reference walikuwa wanapatikana kwenye shule.
Lakini pia kwa umri huo pia watoto wao mtaani pia wako shule.
Wanatakiwa kuwa shule. Yaani wewe miaka 16 unamtoa wapi mtu mtaani? Miaka 16
Kasema lazima zamani walikuwa wanachomekea kidogo.
wanatoa wa mtaani wakubwa, inamaanisha hapo tufoji tena.
Unaweza ukamchukua mtu
Ilibidi tukiuke sheria. Lakini mimi huku kwenye shule sioni kama shida, kwa sababu kama mfano namchukulia Kevin John akuwepo miongoni mwa selection ya watu wote, amekuja kupatikana mwishoni mwishoni, ambaye ndo alikuja kuonekana ni mwokozi.
unaweka uzoefu kidogo.
Waliomuona Mwanza kwenye umitashumta sijui umiseta, kama kungekuwa na jicho la kutazama hivyo vitu, inamaanisha tungekuwa tumeona watu wengi, kwa sababu yule Kevin hakuwepo.
Wengi.
Ila watu walikuja kufanyaje baadaye, yani kwa nguvu ya mtu ambaye anamsimamia na uelewa wake, akasema huyu dogo anacho, hebu tumpeleke pale. Waka Kimu akatoa nafasi pamoja na Oscar, baadaye amekuja kuonekana nini ni Lulu. Kwa kama ingekuwa inawezekana hivyo kwenye hii michuano, tusidharau.
Wa taifa.
Tunaenda kuangalia michuano inayofuata Morocco, tumejipangaje? Umitashumta inakuja, Umiseta inakuja, misi baby hoja kusema mtaani watoto waacheni wasome, pamoja na mambo mengine. Unajua baadaye ndio wache watoto wa mtaani wale walioenda kuchukua eti kombe la dunia Brazil.
Hao watoto wa mtaani wanawazungumzia wapi? Kwa umri huu under 17 si shule?
Sasa vile si ndio hivyo hivyo tunarudi kwamba hata ukienda kuwatafuta wale watoto wa mtaani wa Brazil ndio utawakuta wakina Jesus wako Man City, alafu sisi wa kwetu wako wapi? Ndio hapo sasa unapokuja kurudi kwenye nani. Hapo nimesikia hoja ya baridi hapo kwa Cameroon. Unajua baridi ile, kuna mchezaji yupo Simba pale ilimkimbiza RB Salzburg. Alafu Sadio Mane akaipata ile nafasi, akaitumia, ametoboa saizi anatakiwa na Galacticos.
Akaitumia. Tajie.
Asiwezi kumtaja siku nyingine, kwani hujui babu wao amekipiga na Messi?
Taje bwana.
Serge Pascal.
Sawa sawa. Tulikuwa tunatazama kile ambacho tunatarajia kujiri siku ya kesho kutwa Katika nusu fainali mbili ambazo zitapigwa hapa hapa Tanzania, wakati Nigeria wakipiga na Guinea, wakati Cameroon wao watakuwa wakicheza na Angola. Kuna mengi hasa ambayo tumeyazungumza kiufundi, hasa timu hizi zinazokutana, lakini mengi ambayo yako nje ya ambayo yanachangia kwa kiasi fulani aidha timu ifanikiwe ama isifanikiwe. Hizo ndo nusu fainali ambazo tunazitarajia kesho kutwa. Bila shaka James, mimi nawapa nafasi Nigeria na Cameroon. Naiona fainali
Mimi nawapa nafasi Guinea na Cameroon. Mechi ya kwanza ya ufunguzi kundi B ndio ambayo itarudi kuwa finali.
Itarudi tena, alafu Guinea watalipa kisasi.
Guinea, hiyo sasa hiyo itakuwa ni mbinde hiyo, kwa sababu wale Guinea na maumbo yao yale walikutana na mabeki wa Kameruni wanawatuliza.
Fainali ya pili.
Hao mabeki wa Kameruni ndio zile picha za sijui six pack sijui nini, ndio hao jamaa sasa.
Au tusishangae sana kuona Guinea wakicheza na Angola.
Akina Bere, kuna mtu mmoja anaitwa Bere. Inawezekana pia ni football na inategemea na plan na approach ya mechi ambayo umekuja nayo, kwa sababu kwa ubora ambao nilimuona nao Cameroon sikutarajia kama Senegal anaweza akamsababisha asifunge goli hata moja.
Yeah, lolote linawezekana. Sawa sawa, shukrani sana James Samuel. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuandaa Joto la Afrika, mimi naitwa Ahmed Abdallah. Tupo hapa tukiwa tunahesabu tu saa ambazo zimebaki kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya AFCON 2019 Under 17. Kwa sasa sina la ziada, nikutakia usiku mwema, endelea kuangalia Azam TV.